Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa One World Digital Media, nataka kuchukua fursa hii wakati mwingine jioni ya leo, siku ya leo, siku ya Alhamisi tarehe mwezi wa 11 tarehe 21 mwezi mwaka wa 2019, masaa na miezi mkiletewa na One World Digital Media. Hii ni station ambayo tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Seattle, Washington, United States of America, na ni matarajio kwa yangu kwamba siku yako imekuwa vyema, na wale ambao wanaamuka, ni matumaini yangu kwamba mumeweza kulala vizuri kabisa. Nasi sasa ni jioni nyingine njema ambayo tutaweza kuzungumza pamoja, na mjadala wetu wa siku ya leo tunazungumzia juu ya living a positive life, kwa sababu kama kuna kitu kimoja ambacho kinafanya maisha kuwa magumu sana ni kwa sababu watu wengi wanaishi katika maisha ambayo they don't see anything good in them. Karibu sana shabiki wetu nambari moja siku ya leo ni Frank Wane Kuregai kutoka Tacoma, Washington. Bwana akubariki sana na akutendee mambo mema. Na kwa hivyo chochote ambacho tunazungumza siku ya leo, tunazungumza juu ya living a positive life, na kwa wakati huu ningependa
Ni matumaini yangu kwamba unaendelea.
tuweze kuzungumzia juu ya living positive life, na ningependa pole kwa sababu ya mshiki ambao umeweza kutokea pale, lakini tuko control, tuko ngangali, tunashikana na tunaandamana moja kwa moja katika safari hii ili tuweze kutiana himizo. Frank Wane Kuringa anasema kwamba niko ndani, niko ndani kabisa. Mbarikiwe sana na wengine wote ambao wameweza kuingia mitambo yetu siku ya leo. Bwana wabariki sana. Na hii redio tumesema kwamba tunaenda kufungua kitengo cha hii redio kule Phoenix, Arizona tarehe 7. Barabara zote zinaelekea huko. Kuna waimbaji wengi sana, kuna wageni mashuhuri ambao wataweza kuwasili pale ili tuweze kufungua kitengo cha One World Digital Media. Bishop Isaac Ndegwa rafiki yangu, Bwana akubariki sana kwa sababu ya kuwa nasi katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Kaa hapo kwanza tusikie wimbo wa Dorcas Dabuki kutoka Boston, Massachusetts, na tutaweza kubarikiwa jioni ya leo. Asanteni.
Nainua mikono yangu na sauti yangu kukuabudu Bwana Mungu mwenye enzi, kwa kuwa nilipokuwa shimoni la utelezi nilitafuta msaada, sikupata popote. Na kuabudu maana
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana
wewe Bwana asiye wewe, wewe Jehova Nisi, wewe, wewe ni Bwana asiye kushindwa.
wewe ni Bwana, Bwana
Watumie kiseve ona mbua ya mabia abeki wa balocha uvai kominando sya Israeli wakitie Ezekia wamekolya ndo yake nola evodisye nakokelelia wasya nikuthaitha nundu iwe mwiaye mwiai wa
Sisi.
Oya kwani eseniwe esenesa mwiai wa ola.
Nyasaye maduong'. Agwedho nyingi in Ruodha, jachwech polo kod pinyni, Sibuor ma Juda, Ebeneza Babana, apako nyingi, apako nyingi Baba, Babana.
Warũgamirie riũa hĩndĩ ya Joshua, mbara ya nene ũkĩmũhotanĩra. We ndũĩ kũhotwo, ndũrĩ wahotwo, ona ndũkahotwo, we wĩ mũhotani. Kĩhoti wa mothe, we ũrĩa we mũhotani, mũrũi wa mbara, ũrĩa ũtahotagwo.
Yesu yolola Moisa mizoto, Moisa mizoto biloko nyonso ya mokili. Nalingi yo Yesu, natomboli yo, nanetoli yo, mpo oza molamu.
Nĩkĩo ndakũgooca we. Oh, yeah.
Haya, Dorcas Ndambuki kutoka Boston, Massachusetts, na wimbo mtamu sana, wimbo unaosema kwamba nataka kukutumainia wewe Mungu kwa sababu hujawahi shindwa, hutashindwa na hutawahi shindwa milele. Mbarikiwe sana katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Naona watu wanaendelea kuingia kweli kweli. Nimemuona Beatrice Wanjiru kutoka Saudi Arabia, Bwana akubariki sana. Rahab Kijo Mugure wa Joseph Muthee kutoka Kiambu, Bwana akubariki sana Joseph Muthee, karibu sana katika mitambo ya One World Digital Media. Missionary Daniel Kihika kutoka Seattle, Washington, Bwana akubariki sana ndugu yangu na mchungaji, furaha kukuona katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Ann Gordon kutoka Saudi Arabia, rafiki yangu, Bwana akubariki sana. Bishop Isaac Ndegwa, karibu sana katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Rafiki yangu kutoka Nakuru, Susan Blessing Prosper, Bwana akubariki sana. Hapa kuna rafiki yangu, jirani yangu, my former classmate Peter Shanga Kihumba kutoka Mombasa, Bwana akubariki sana. Wangamwa Mwangi, rafiki yangu kutoka New Jersey, Bwana akubariki sana. Furaha kukuona katika mitambo ya One Word Digital Media. Frank Wane Kurigai, Bwana akubariki sana. Aya, naona watu wanaendelea kuingia. Beatrice Wanjiru kutoka Saudi Arabia, huyu pia ni shabiki wetu wa nguvu, Bwana akubariki sana. Ni furaha kuwa nanyi katika mitambo jioni ya leo ama asubuhi ya leo, popote mlipo dunia nzima, Bwana awabariki sana. We unlock your potential 100%. Na jambo ambalo tunazungumzia ama mjadala wetu wa siku ya leo ni living a positive life. Living a positive life. We are living at such a time that the world is full of negativity. Kutoka ufungulie runinga yako ama televisheni yako, news ambazo unapata. Siku hizi hata kuna zingine zinaitwa fake news. Kuna aina nyingi sana ya mambo ambayo ni ya kuogofya. Kuna mambo ambayo hayana mwelekeo yoyote. Kuna maisha ambayo watu wengi wanaishi, maisha ambayo hayana matumaini hata kidogo. Lakini utapata kwamba mpango wa Mungu juu ya binadamu ni mpango mwema. Na ndiposa nilikuwa nimesema hapo mbeleni nikasema kwamba mpango wa Mungu kutuweka tukiwa hai, mpango wa Mungu wa kutufanya tuwepo katika siku ya leo ama usiku wa leo ama asubuhi ya leo, mpango wa Mungu juu ya maisha yako mahali popote ulipo, hajakuweka pale ndio uweze kuumia ama kuhangaika ama kuteswa na magonjwa ama kupitia katika mambo magumu, bali Mungu amekuweka pale ili ukaweze kuishi vizuri na maisha yako yakawe ushuhuda kwa watu wengi ambao watakuwa wanakuangalia ama wanakutazama na wanasema kweli na kweli kuna Mungu juu mbinguni. Na kwa hivyo huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Lakini tunapata kwamba mambo mengi ama maneno mengi ambayo tunasikia siku ya leo ni mambo ambayo yanavunja moyo, ni mambo ambayo hayana tumaini hata kidogo. Ukifungulia redio, ufungue redio, ufungulie runinga, uende kazini ukutane na wale ambao mnafanya kazi nao, uende kazini ukutane na wale ambao mnafanya biashara pamoja nao. It's all filled with negativity. Na that saturation of negativity ni inafanya hata watu wengi wakuwe na magonjwa. Kaa katika mitambo yetu ya One Digital Media. Kwanza tusikilize wimbo wa Frank Wane Kuringai, wimbo ambao anasema kwamba kuna Mungu. Na kwa nilikuja siku nyingine nikakwambia kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Na nikasema Mungu si jirani yako, hapana. Mungu haishi Tacoma, Mungu haishi Federal Way, Mungu haishi Seattle, Washington. Mungu anaishi mbinguni, na mbinguni hata kama kuna mtu alisema mbinguni ni mbali sana, nataka kusema kwamba mbingu iko karibu sana na wewe. Unachofanya tu kujua ni kuelewa kwamba kuna Mungu ambaye anatenda. Kuna Mungu ambaye anageuza mambo na anayabadilisha na kuyafanya upya na anakuwa wa kutubariki kwa wakati mwingine. Frank Wane Kuringai, tuletee wimbo na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Asanteni.
Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ,
Nekore,
nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ,
nekore, nekore,
nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtwendete, nĩ kũrĩ,
nekore, nekore,
nĩ kũrĩ Ngai ũtwendete, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtwendete, nĩ kũrĩ,
nekore,
nĩ kũrĩ Ngai ũtwendete, nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ kũrĩ,
nekore,
nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ kũrĩ. Ariũkirie Lazaro kuma gĩkuũ-inĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ kũrĩ. Nowe wariũkirie kairĩtu ka Jairo,
nekore,
nĩ kũrĩ Ngai Atorania nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtũhotanagĩra, nĩ Ngai. Ndaina na kayũ ndoiga wĩ mũhotani. Nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtũhotanagĩra, nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ. Nĩguo ũinainagia mĩtĩ ya mũtitũ. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ. Irĩma cia mwena nacio igathingitha. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ. Akumagio nĩ kerubi na serafi. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ. Hamwe na athuri 24. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ. Matũraga mamũinamagĩrĩra. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ. Makiugaga gũthera gũthera nĩwe. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai mũtheru, nĩ kũrĩ.
Haya, wimbo mtamu sana wa Frank Wane Kule Ngai. Frank Wane Kule Ngai ako Tacoma, Washington, na yeye ndiye aliweza kushinda the best male artist of the year katika Kikuyu Diaspora Media. Tunazungumza living a positive life. How do you manage to live a positive life? Na ningependa kulete tu mfano mmoja wa picha za hapo kitambo, about the camera, hapo mbeleni kabla ya digital age, picha zilikuwa zinaweza kuwa developed kutoka kwa negative, na ungeweza kuangalia ile filamu ya negative, the images ambazo zilikuwa katika zile negative haungependa kuzitazama na macho yako, kwa sababu sio zikuwa si images ambazo zinapendeza hata kidogo. Lakini ungechukua hizo filamu uzipeleke katika studio na uweze sasa tena kuweza ziweze kuoshwa ama kusafishwa. The photos that would come of the negative of the film of a camera, they were excellent, they were so good. You could not imagine that the bad negative thing, the bad images you are seeing from the negative ndizo zimetoa picha ambazo ni za kupendeza ama za kuvutia sana. And that is how life is. It all depends from what point and time and unaziangalia maisha yako, unayangalia namna gani. Mtu mmoja alisema kwamba paka kabla aondoke kwenda kuwinda panya, kwanza anajiangalia kwa kioo. Na panya ujue paka pia ana maadui wengi sana, kwa sababu mbwa hapendi kumuona paka karibu. Naye paka na yeye anataka kwenda kuwinda chakula na chakula chake ni panya. Kwa hivyo lakini ndio aweze kugather that courage ya kutoka na kwenda nje kupambana na shida, kupambana na umbwa, kupambana na maadui ambao watazuia asiweze kupata kile chakula. Anajiangalia katika kioo na badala aone image yake, kwanza anaona akiwa katika mfano wa simba.
Esther Mwangi, Pastor Esther Mwangi, Bwana akubariki sana ukiwa hapa Federal Washington. Bwana akubariki sana. Anajiona yeye si paka tena, anajiona akiwa simba. Na ukiwa kama simba, simba hatisatishwi na mnyama yeyote, hata awe ni ndovu. Ya Jane Karis, karibu sana katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Simba anapoguruma, hata kama ni umbwa, anatoroka nyumbani wiki kama 3. Kwa sababu ya nini? The king of the jungle has arrived. Na sisi ili tuweze kucounter the wave of negative life, kwa sababu maisha yetu, ufungue runinga, ufungue redio, ukutane na marafiki wenzako, wahudumu wenzako, washirika wenzako, wafanyikazi ambao mnafanya kazi nao, watu ambao mnafanya biashara nao, wote ni watu ambao wanakuvunja moyo. Ukisikiliza hata wakati mwingine hata mahubiri kanisani, unaenda kanisani alafu nyumbani unarudi nyumbani moyo wako ukiwa chini sana. Badala utoka pale ukiwa umetiliwa lile himizo la kujua kwamba ninatoka kwenda nataka kwenda kanisani ili nikitoka huko nisikie ni kama nimekuwa recharged again, nimekuwa recharged again, nataka kuendelea. You feel like sometimes you feel like, why do I have to go to church? Why do I have to pick that phone call? Why do I have to read that message in the first place? Kwa nini nisome hiyo message? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu, kwa sababu life is saturated with negativity. Kutoka kazini, si nyumbani, si kanisani, si katika jamii, hata wale ambao hawako mbali na wewe. Badala ureceive maneno ambayo yanakupatia moyo wa kuendelea, unapata maneno ambayo unasikia kila siku ni maneno ya kuvunja moyo. Hata simu pengine wakati mwingine simu zingine unapokea nyumbani. Kuna watu wakisikia simu za watu wao ambao wako mbali, unaanza kutetemeka. Kwa sababu ya nini? Simu hazikuji kawaida na maneno mazuri, kwa sababu maneno ambayo yanakuja na zile simu ni maneno ya kusema kwamba jirani alifariki, fulani fulani amefanya hivi, fulani amepata ajali, fulani amefanyiwa hivi. That is a kind of life that we are experiencing today. But we can change our story. One Word Digital Media tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Federal Washington, United States of America. Rachel Wangeshi Maina kutoka Kent, Washington, karibu katika mitambo ya One Word Digital Media. Na kwa hivyo jambo ambalo tunazungumza juu ya leo ni kuwa kwamba we need to change the way we are hearing things. We need to change the way we are living our life every day. Do you know kwamba Mungu, God, the plan of God concerning our life ni tuishi maisha ya positivity. Tuishi maisha ambayo tunaona kuna matumaini. Tuishi maisha ambayo tunajua kwamba kuna Mungu mbinguni, kama jinsi Frank Wane Ngai ametuimbia kwamba tuishi maisha ambayo yana matumaini. Ndio majaribu yatakuja, mambo magumu yatakuja. Sio kila wakati mambo yataenenda katika jinsi ambavyo tunataka mambo yaelekee. Lakini jambo moja ambayo tunaweza kugeuza jinsi mambo yalivyo ama jinsi maisha yanavyoendelea ni living a positive life. Na nimesema kwamba ungeangalia zile negatives za hapo kitambo katika filamu za kamera, zilikuwa kitu ambacho hakipendezi macho hata kidogo. Lakini kwa sababu ungechukua, ulikuwa na haja na picha, ulikuwa unachukua, unazipeleka katika studio, unaenda unasafisha ama zinakuwa processed, zinatoka picha ambazo ungependa kuona. And I want to say this, nobody will see this life for you. You are the person, you are two eyes. And that's what the Bible is saying in the book of Revelation chapter 3 and verse 7. Biblia inasema kwamba tazama, I have placed an open door before you that nobody can shut. Lakini wakati mwingi tunapotazama, shida si mlango, shida si anayetenda muujiza, shida ni macho yetu jinsi tunavyoyatumia. Wakati wowote ule tunapotumia macho yetu tunaona negative things. We must change from today the way we see things. Kaa katika mitambo ya One World Digital Media tusikilize wimbo uko hapa Na tutaweza kubarikiwa. Naomi Karanja kutoka Marietta, Georgia, na wimbo mzuri unaosema kwamba tumetoka mbali na tutabarikiwa.
Musa aiguaga kambũ-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga, etho mũndũ wa kũmuongithagia, ũmwendia kĩrehe mami wao, ũcio aiguĩrĩire kwa Jethũrũ, ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Ona nitũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai, no kuoneke mũtino ũrie Ngai, baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki. Musa ona mũndũ wao akĩũrwo, akĩũraga na atĩ nĩguerĩrie, mamenyeka akĩũrĩra Midiani, nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Ũndũ harĩa monanĩire na Ngai, Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku, akĩria atumia ake na indo ciothe, iwe nyiki mũraika akĩmũkora, akĩgiana ũtukũ mũgima, gũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa, kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau, kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Arĩithagia tũgondu twa Jethũrũ, akĩona kĩhinga kĩambia kũya, akuhĩrĩria mũgambo ũkiuma ho, ruta iratũ haha nĩ hatheru, matua kwendanĩra hau na Ngai, na magerio moka nĩamenyaga, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani Ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya.
Naomi Karanja na wimbo mtamu sana kutoka Marietta, Georgia. Bwana akubariki sana. We are talking about today living a positive life. There are people who don't see anything good in themselves. They don't see anything good about their family. They don't see anything good about their children. They don't see anything good about their work. They don't see anything good about their business. And every time and every day, they just live negative life. And I've come to tell you, it's a bad life. It's a bad life. You know, you have to take life at a different angle. Macho yako ni lazima uyafungue na uyaelekeze katika njia tofauti ili uweze kuona mpango ama uweze kung'amua mpango wa Mungu ni upi. Kama hutaweza kufungua macho yako uweze kujua kwamba na uweze kuelewa kwamba na kweli Mungu aliyeniweka hai, na kweli Mungu aliyeniumba, na kweli Mungu ambaye amenihifadhi mpaka wakati huu, kwa sababu kumbuka kwamba kuna watu wengi ambao walianza mwaka huu Januari na sasa hivi hawako tena na hautawahi waona tena maisha yako yote. Lakini wewe Mungu ameendelea kukuhifadhi, Mungu ameendelea kukulinda, Mungu ameendelea kuwa na wewe, japo kuwa kuna mambo magumu, pengine magonjwa yamekuja, pengine ajali zimekuja, pengine kazi imeharibika, pengine umefutwa kazi, pengine mambo hayaendi jinsi unavyotaka yaendelee. Ninataka kukwambia kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye anakuwazia mawazo mema. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako, na hufai hakufa moyo hata wakati hata mmoja. Japo kuwa kutakuwa na mambo magumu, kumbuka kwamba kuna Mungu. There is God in heaven who is control of your life. Nobody can ever be in charge of your life. God is in your life. God is taking care of you. Mungu hataachilia uweze kuangamia. Mungu hataweza kuachilia magonjwa ya kumalize. Mungu hataachilia maadui zako. You know, one thing that I pray for you today, that God will not surrender you in the will of your enemies. Mungu hatapatia maadui uwezo ama furaha kufurahia kuanguka kwako, kwa sababu atahakikisha kwamba amekupatia ushindi. Nimesimama hapa kuambia kwamba ni lazima ujipe nguvu, ni lazima ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ni lazima ukumbuke kwamba Mungu hatakuacha. God is with you and he is working out things for you so that he can give you victory. All you just need to do is just to know there is somebody who is in charge, somebody in charge of the steering wheel. You know, wakati mwingine watu wanaweza kujifanya kwamba they are in charge of your life. You know, they can drive you, they can manipulate you the way they want. Kuna wakati watu wanaona kwamba you know what, tuna uwezo juu yake, hakuna kitu wanaweza kufanya kuanzia hapa kwenda mbele. Nina ujuzi wote, nina uwezo wote, ninaweza kufanya chochote, lakini nakwambia kwamba huo ni uongo wa shetani. Kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kuna mmoja ambaye atakuja abadilishe hali ulioko katika sasa na aweze kukupatia ushindi katika njia ambazo ni za ajabu, kwa sababu anaitwa Mungu wa ajabu. Kaa katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Nataka kwa wakati huu ninaona watu wanaendelea kuingia. Rancho Frank kutoka Chicago, Illinois. Bwana akubariki sana kwa kuwa katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Maitoshenia kuwa karibu sana katika mitambo yetu ya One World Digital Media. Wakati huu tusikiliza wimbo wa Rachel Chege, wimbo ambao unasema Jehova rafiki mwema, ama Yesu rafiki mwema. Yeye anaweka ahadi zake, na maombi yangu kwamba Mungu ataweza kuweka ahadi zako pia juu ya maisha yako. Rusia Lita, karibu sana katika mitambo yetu ya One World Digital Media asubuhi ama jioni ya leo.
Jehova mũrata mwega, Rũciũ no rũkĩricũkwo nĩ tondũ nĩ mũndũ tawe. Na Ngai ndangĩgũtĩria tondũ nĩ mũrata mwega, ndangĩgũtiga werũ-inĩ gũtarĩ maĩ ma mwana. Ibrahimu mena Sara hĩndĩ ĩrĩa magĩire
Rachel Chege kutoka Chicago, Illinois, na wimbo mtamu sana. Wimbo unasema kwamba Jehova ndiye rafiki wa kweli, yeye anaweka ahadi zake. Wakati watu wanavunja ahadi, Mungu anaweka ahadi zake. Na nimekuja kuhakikisha kwamba Mungu ataweka ahadi alizoahidi juu ya maisha yake. Na ndiposa mwimbaji mmoja akasema kwamba ni ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Mungu akikupatia ahadi, anaweka ahadi yake na daima anaishi na anabaki kuwa mwaminifu milele daima, habadiliki. Living a positive life. How can we live a positive life? Ningependa kusema kwamba sisi sio sisi peke yetu ambao tunaishi negative life. Hata katika Biblia ukisoma kwamba kuna watu ambao walikuwa katika negative mode. You can live a life of negative mode and you can live a life of positive mode. That means every problem that will come your way, you need to look at it at a point of a school. Kwa sababu hakuna mtu ambaye mwanafunzi ambaye haendi shule na anakosa kugraduate katika shida. I've graduated from many problems. Na wewe pia you also graduate. Hakuna shida ulio nayo kwa wakati huu. Can you take it as a school? Wacha kuona shida ulio nayo ni kana kwamba imekuja kumaliza. Wacha kuona shida ulio nayo ama tatizo ulilo nalo kwa wakati huu kama limekuja tu ndio liweze kukumaliza na kukuangamiza. Hapana, ningependa uchukue the situation and the situation na mambo ambayo unapitia kwa wakati huu uyaone kama shule. Na ukiyaona kama shule na Mungu ndiye mwalimu, bila shaka ni lazima utaweza kushinda. Ukiona mahali uko unapitia katika mambo magumu, ukiona mahali uko kuna majaribu, ukiona mahali uko kuna shida, I want you to look at that situation as a school. And there is no school that students or pupils they don't graduate. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba when you will come out of that, you will come out strong, better and even more capable of doing a lot of things. Hata watu kama Yusufu, they had to go through hard time. Yusufu akachukuliwa ndiye huyo, akarushwa katika shimo na ndugu zake. Yusufu ndiye huyo, akachukuliwa mavazi yake yakararuliwa na ndugu zake kwa sababu ya wivu na chuki. Yusufu ndiye huyo, akachukuliwa akauzwa kama a slave kwa nchi ya mbali. Yusufu ndiye huyo akarushwa katika korokoro kwa sababu ya kuwekelewa mambo ambayo hayakuwa na ya ukweli. Lakini Mungu hakumwacha, Mungu hakukosa kumtoa kwa hayo yote, Mungu hakukosa kumshindania kwa yale yote aliyopitia. And I want to say that you are not exceptional. Whatever you could be going through, God is going to pull you out of that situation so that your friends and the neighbors, they can confess there is a God who is worshipped by his daughter or his son. Kile tunastahili kufanya ni kumtarajia tu. Umtarajie na ataweza kujidhihirisha katika maisha yako kwa njia kuu. Umgoje tu na utaweza kumuona. You will experience God in a way that you have never experienced him. All you just need to do ni kumtumainia maisha yako. You just trust him. Tell God, God, I wanna trust you in this. Kuna mambo mengi ambayo wakati mwingine tunashindwa tutafanya nini, ama tutaenda wapi, ama suluhisho litatoka wapi. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu wetu anatujali sana. Everything that comes our way. Biblia inasema kwamba hatutaweza kujaribiwa na jaribio ambalo hatutaweza kushinda. Lakini Biblia inasema kwamba hata japo tutaweza kujaribiwa, anasema kwamba ataweza kutengeneza njia ya kujiokoa kutokana na ile hali. Na kwa hivyo you are not exceptional. Our God is coming big time to take you out of that situation. Our God is coming to prove himself stronger into ever sickness that you are having right now. All that you need to do, kumtumainia na umtarajie, na utaweza kumuona akishuka na nguvu zake. Na akishuka, aha, anakuwa kama simba anayeguruma, na simba akiguruma hapana mchezo tena, kwa sababu anashuka na nguvu zake zote na uwezo wake wote, anawaokoa watu wake. Mitambo One Word Digital Media.
Tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Federal Washington, United States of America. Je, ni jambo gani ambalo unapitia kwa wakati huu? Ni nini ambacho unaona kwamba this life has been too much? What is it that you feel that no, this I cannot overcome? What is it that is making you feel like you are alone in the desert? Ni nini ambacho unapitia? Wakati malaika walitembea kwa Abrahama na wakaweza kutoa ahadi ya Mungu na kusema kwamba wakati utakuja na ataweza kuwabariki na mtoto. Sara ambaye alikuwa anasikiza kwa mbali aliweza kucheka. Lakini jambo moja ambalo Mungu aliweza kuuliza Abraham, alimuuliza kwa nini mkeo amecheka? Na Sara hata akaulizwa, je, kwa nini umecheka? Akasema si kucheka, hapana, umecheka ni kwa sababu ya nini? Sara alikuwa anajiona kwamba ni mtu ambaye ameisha nguvu za kuzaa kulingana na macho na ufahamu wa binadamu. Lakini Mungu alikuwa amesema kwamba hata ingawa miaka itakuwa imeenda sana, hata kama utakuwa zaidi ya miaka 90, hata kama mtakuwa mmegoja sana na mmejaribu hata kutafuta mtoto kwa njia zenu, I am the same God who will come and change the situations zile ambazo mko ndani yazo. That is a God, that is the God that we are talking about. Ya kwamba ni Mungu ambaye ataweza kubadilisha hali zetu, ni Mungu ambaye ataweza kutushindania, ataweza kutushindania katika mambo yote ambayo tunaweza kuwa tunapitia. Mitambo ni ya One Word Digital Media, tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Federal Washington, United States of America. Tusikilize wimbo moja hapa wa Regina Muthoga, kuna gharama ya kulipa katika baraka na tutaweza kubarikiwa. Twende kazi. One Word Digital Media, we are broadcasting to you live from Seattle, Washington, United States of America.
Wona magerio mangĩ magĩũka ndũkae kuona ngoma ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio mau ũcoke ũrathimwo tondũ rũciũ warathimwo nĩ ũkona thogora wa kĩrathimo gĩaku.
Thogora irathimo,
Tũtagĩrĩria mũno Ngai magerio marĩa ngereire ona ndingĩkinya nuthu kuo twana ndingĩgerereria ngomĩrĩria nĩguo ndarĩkia Ngai kĩrĩa gĩothe niĩ ndũire hoyaga.
Thogora irathimo, ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria, ũmagĩrĩrio ta Ayubu, rũciũ rwake nĩ kĩamina ndũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna.
Ndwarĩ wendi wa Ishumaeli aciarwo nĩ ithe acoke ateo na nĩkĩo me werũ-inĩ na nyina Ngai amaheire maĩ na thutha ũcio nĩacokire akĩrathima rũrĩrĩ rwa Ishumaeli ruothe.
Thogora irathimo, ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria, ũmagĩrĩrio ta Ayubu, rũciũ rwake nĩ kĩamina ndũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna.
Thogora wa Yusufu wamũtuire ngombo agĩikio njera, thogora wa Hana tũire anyũrũragio nĩ mũiruwe, thogora wakwa igana naguo reke thogorwo njũke heo irathimo.
Thogora irathimo, ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria, ũmagĩrĩrio ta Ayubu, rũciũ rwake nĩ kĩamina ndũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Thogora wa irathimo, rũciũ rwaku rwa kĩani kĩami riganĩrwo nĩ thĩna.
Mũthamaki agĩta mũndũ nyũmba onire Mefibosethu.
Thogora irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩrio ta Ayubu rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna.
Ona magerio mangĩ magĩũka ndũkae kuona ngoma, ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio mau ũcoke ũrathimwo, tondũ rũciũ warathimwo nĩ ũkona thogora wa kĩrathimo gĩaku.
Thogora irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩrio ta Ayubu rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Rũciũ rwaku rwa kĩani kĩami riganĩrwo nĩ thĩna. Nĩ thogora irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩrio ta Ayubu rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Thogora irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩrio ta Ayubu rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Thogora irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩrio ta Ayubu rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Rũciũ rwa kĩani kĩa mĩnando ũyũ ũriganĩrwo nĩ thĩna.
Haya, Regina Muthoga na wimbo mtamu kweli kweli pale. Unasema kwamba unaweza, kuna gharama pale, kuna gharama katika baraka zako. Na wakati unapitia katika haya magumu, Mungu atakuja kuchukua kwenye yale magumu ambayo umekuwa ukipitia na aweze kukupatia another new kind of life ambayo watu wataweza kutoa ushuhuda waseme kwamba kweli kuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Kabla tumalize broadcast yetu ya siku ya leo, napenda tu kusoma kuelezea maandiko matakatifu kwa sababu this is what supports what we say. Karibu sana Rabe Mwangi kutoka Saudi Arabia. Bwana akubariki sana. Biblia inasema hivi, the book of Genesis, sorry, Judges chapter 6. Judges chapter 36. Judges chapter 6 verse 36. Haya. Biblia inasema hivi, then Gideon said to God, if you are truly going to use me to rescue Israel as you promised, prove it to me in this way. I will put a wool fleece on the threshing floor tonight. If the fleece is wet with dew in the morning, but the ground is dry, then I will know that you are going to help me rescue Israel as you promised. Huyu ni Gideon. Gideon, you know, one of the way to overcome negative life ni kwamba Mungu hakatai tumjaribu. Mungu hakatai tumuitishe proof. Mwambie Mungu, nishawahi kuona mara nyingi, nishawahi kushuhudia ukinishindania katika vita mingi, na hata hivi ambavyo niko navyo sasa hivi, you are the same God even now. I pray for a sign, and that is what Gideon, kwa sababu Gideon maisha yake ukisoma hapo utapata kwamba maisha ya Gideon yalikuwa yamejawa na negative life ama na negative things kwa sababu ya yale mambo yote ambayo walikuwa wamepitia. Kumbuka kwamba the Midianites, they had suppressed the children of Israel for 7 years mpaka hawakuwa na uwezo hata kidogo. Na kwa hivyo wakati Mungu ama malaika wa Mungu aliweza kumtokezea Gideon, alikuwa amejificha. And you know, Gideon had witnessed, and it seems that Gideon was a Sunday school child kutoka akiwa mdogo, kwa sababu mara ya kwanza Mungu anapomtokezea na kumwambia kwamba God be with you mighty man of valor. Remember Gideon naye anajibu nini? Kama Mungu kweli yuko, kwa nini nipitie haya? Well, if God is still there, And still God cares, na still God ni muweza yote. Kwa nini? Kwa nini akatuachilia tukapitia mambo haya yote? Na akaanza hata kuquestion Mungu, akaanza kumuuliza, na kweli Mungu ambaye tulisikia juu yake ya kwamba aliweza kuwakomboa hata na mababu zetu kutokana na minyororo ya our enemies, where is that God today? And I know in this life of full of negativity, inafika wakati tunaanza kujiuliza, je, Mungu wangu uko wapi? Sijui kuna wakati unapitia hali ngumu, unaanza kujiuliza, Mungu wangu uko wapi? Kwa nini nipitie haya? Mungu wangu ninakutafuta sikupati. Kwa nini hata sisikii sauti ya Mungu? Kumbuka Elijah hata wakati mmoja akaomba, Mungu, ningeomba sasa nataka kula hiki chakula alafu uweze kuniondoa hapa duniani. Lakini baada ya Mungu kumuua Elijah, alimwambia amka ule na unywe, kwa sababu safari unayo iliyo mbele yako ni safari ndefu. Na wakati mwingine inakuwa kama vile katika maisha ki challenge tu kinakuja, ki situation tu kinakuja, pengine ki situation cha ugonjwa, pengine ni ki situation tu cha kufutwa kazi, pengine ni ki situation tu cha biashara kuharibika. Hizi zote ni situation. This is what we are talking about, negative things in our lives. But japo kuwa kwamba wakati mgumu ama hali ngumu unayopitia kwa sasa ipo, I want to tell you that there is God in heaven who is working out and working things behind the scenes, na atakuja abadilishe mambo na yaweze kuwa mazuri. Waliokuwa wanakukataa watakuja kukukubali. Waliokuwa hawakuoni kama wewe ni mtu wa maana wataanza kuuliza watakupata vipi. Kuna rafiki yangu mmoja tulikutana ka nchi ya Ulaya, rafiki ambaye sitaki kumtaja jina, rafiki ambaye alinisapoti sana katika ministry, na mimi nikaweka matumaini yangu sana kwake. Na ndiposa si vizuri kuweka matumaini yako kwa binadamu. Usiweke matumaini yako hata kwangu, kwa sababu pia mimi, hata kama mimi ni askofu, mimi ni binadamu. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Mungu, hata wakati mambo yataharibika, Mungu bado atabaki kuwa Mungu. Na nikaweka matumaini yangu kwa huyu mtu sana, na nikaona kwamba amenipa ahadi nyingi sana. Akaniambia, rudi nyumbani, enda uendeleze kazi ya ministry, nitakuwa ninakusupport, nitakuwa nakupatia chochote ambacho nataka. Na mimi nikaona kweli, baadaye nikae hapa Europe niendelee kufanya makazi ngumu, mashifti na nini na nini, nikaona wacha nirudi nyumbani. Na mimi nikaweka matumaini yangu ya wapi? Yote kwa yule rafiki yangu. Na akawa mwanzo akawa mzuri, hakuna hata wakati mmoja alichelewa kutuma mchango wake wa kusupport the ministry I was doing. Urafiki wetu ukaendelea ukikua, maisha yetu yakaendelea kuwa mazuri. Chochote nilikuwa nataka, nilikuwa tunapiga simu, ninafanya nini, ninatumiwa msaada. Na wacha nikuambie, kulaaniwa ni mtu yeyote ambaye anaweka matumaini yake kwa binadamu. Kwa binadamu anageuka mchana peupe, anakuacha na shida. Tukaendelea hivyo kwa kipindi cha miaka miwili, na wakati mmoja nikaalika ule rafiki yangu kule nyumbani. Sasa nikamwalika, ndio hakuwahi kufika Afrika wakati hata mmoja, akakuja nikamuintroduce mpaka kwa rafiki yetu. Lakini baada ya kuweza kumjulisha kwa marafiki zangu, aya, aliporudi Ulaya akawa mtu amebadilika. Msaada aliyokuwa ananitumia ukawa sasa hatumi tena. Na moyo wangu kasikia ukiwa chini sana, nikashindwa na nikaanza kufikiria pengine sijui nirudi Europe nikaendelee na shughuli zangu. Nikasumbuka sana. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu matumaini yangu yote nilikuwa nimeyaweka katika huyu rafiki yangu ambaye alikuwa ananisaidia sana. Na nikasikia moyo wangu umeumwa. Sijui kama ushawahi kusikia umeumwa kwa moyo wako, eh? Kitu ambacho ulikuwa unadhamini sana, jambo ambalo ulikuwa unapenda sana, mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, inafika mahali unasikia kama uko na jeraha kubwa sana ambalo hujui utafanya nini na lile jambo. Lakini Nilipoendelea, moyo wangu nikaualign tena, and that is what Gideon did. Wakati Mungu alipatia Gideon sign zote ambazo alikuwa anatarajia ili aweze kujua kwamba Mungu alikuwa na uwezo bado wa kuokoa wana Israeli. The Bible says that Gideon destroyed all the Baals, ama zile miungu zote ambazo wana Israeli walikuwa naabudu. Na kwa hivyo inafika wakati mwingine ni lazima tubomoe miungu ambayo tumejiwekea. Pengine kuna watu ambao umeweka kama miungu yako, ole wako, kwa sababu utakuja kuvunjika moyo sana. Pengine tunaweka matumaini yetu katika utajiri wetu, fedha zetu, marafiki zetu, hata jamii zetu, hata watu katika influential people ambao wako katika position na nyadhifa juu katika serikali, na tunasahau kwamba kuna Mungu ambaye wakati mmoja Mungu ndiye tu hatabadilika. Binadamu anaweza kuwa kabadilika. Watu walio na cheo wanaweza kubanduka katika vyeo vyao. Marafiki ambao umetembea nao kwa muda mrefu na umewategemea sana, kesho wanaweza kosa kuchukua simu yako peupe mchana. Lakini jambo moja ambalo nataka kukuhakikishia kwamba ni kwamba huyu Mungu unapomtumainia, you will start living a positive life. Na ninakumbuka wakati mmoja nikiwa na hasira sana, niliweza kumwambia yule rafiki yangu kutoka Uropa, nikamwambia ngoja nikwambie siku moja, nawe nikamwambia ni vyema umesimamisha msaada wako, ni vyema hakuna usaidizi nitapokea kutoka kwako tena, lakini ninataka kukuhakikishia kwamba kuna Mungu mbinguni, siku moja utanitafuta. Siku moja utanitafuta. Nakumbuka wakati nilikuwa nasema hivyo, nilikuwa nasema kwa sababu ya machungu ya kwamba huyu mtu alikuwa ananipa msaada, lakini sasa ameacha kunipatia nini? Ameacha kunipa msaada. Amepata watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi nao na wanaweza kufanya kazi ya huduma pamoja. Nikamwambia siku moja hata nami itafika mahali utanitafuta na kunifikia, itabidi upitie kwa watu wengine ili uweze kunifikia. Hilo neno lilikuja kutimia mwaka jana. Na kwa hivyo nataka kusema hivi, kwa sasa hivi watu wanaweza kuona kwamba wana uwezo juu yako. Kwa sasa hivi watu wanaweza wakakudharau. Kwa wakati huu watu wanaweza wakakukenjeri. Kwa wakati huu watu wanaweza kukuona wewe si mtu wa maana. Kwa wakati huu watu wanaweza kuona kana wana uwezo juu ya maisha yako na kufanya lolote na watakalo juu ya maisha yako. Wakumbushe kuna Mungu. Live a positive life. When you wake up, thank God. Acha maisha ya kunugunika, kwa sababu wakati mwingine tunaishi maisha ya kunugunika kila siku, hatuoni jambo lingine ama jambo zuri. When you wake up in the morning, thank God that you woke up. Kuna wengi ambao hawakuamka. When you wake up and you are able to go at the place where you work, thank God because of that job. Ni watu wangapi ambao wanalia sana, wamerusha ma-application kila mahali na hawajafanikiwa kupata hata ama kuajiriwa ama kuitwa katika interview hata moja. But you find some of the times tunaona maisha ni normal, hiyo kazi umeajiriwa, kila mara unateta, unaanza kusema hii kazi nayo tunaamka mapema sana ama tunachoka sana. Na kuna mtu anauliza, afadhali ningeajiriwa hata kama ni bawabu ama nipewe kazi ya kufagia, nitaifanya kwa furaha yote. Unakosa kuappreciate kazi ambayo uko nayo. Kama pengine biashara, unaanza kuteta, unaanza kunugunika, unaanza kujiona kama wewe si kitu cha maana ama ile biashara haina faida yoyote kwako. Wacha nikwambie, kuna mtu anauliza tu apate tu capital kiasi tu kidogo ili aweze kuanza biashara kama hiyo yako. The life that you live, there are so many millions of people who admire to be like you, ama to be where you are, ama kuwa nchi ulioko hasa, hata kama si Marekani. Kuna watu wengi sana wanatamani maisha unayoishi, but you can't see for now. You need to live a positive life. The negative image in the film of a camera, when it is developed or it is processed, inatoanga picha nzuri sana. Na wewe hata kama mambo yako hayajakuwa vizuri, I want to assure you, you are in the processing stage, na Mungu anakuja kubadilisha hali ulio nayo kwa sasa na akupatie hali nyingine mpya.
Nataka kuacha na maandishi ya kwamba Gideoni baada ya kuamini kwamba kuna Mungu, baada ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yake, aliweza kushindania wana wa Israeli. Nataka kutangaza unakuja kushinda chochote ambacho unapitia, mambo ambayo unapitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni biashara, iwe ni kufutwa kazi, iwe ni familia, iwe ni jamii yako ambayo hamuelewani, kuna Mungu mbinguni. I want you to learn to live a positive life. When you wake up in the morning, be thankful to God. When you wake up and you're able to go to that job, be thankful to God. When you are able to do that business that you're not making a lot of profit, be thankful to that God. Umepewa bibi, appreciate huyo bibi. Kuna wengi ambao hawana. Una bwana, appreciate huyo mzee. Kuna watu ambao hawana. Hata pengine wengine wamekuwa wajane, ama wengine walifiwa na wake zao ama na mabibi zao. Learn to appreciate. Watoto wako wanaweza kuwa hawana tabia nzuri, appreciate those children. Baada ya kunungunika na kila mara kuteta juu ya maisha yao, thank God that you have been able to have children that you can talk about. Kuna watu ambao hawana watoto hata mmoja hawana, lakini wewe kila mara ni kunungunika. Be somebody who is seeing good things. Hata kama kuna mambo mabaya, see good things. When Samson killed the lion, Biblia inasema kwamba alipopitia pale wakati mwingine alipata kuna asali. Kwa mambo ambayo ni machungu kwa wakati huu, kuna mambo mazuri ambayo yatatoka pale. You just need to trust God. Reverend Dr. Millicent Zinga, Bwana akubariki sana kwa kuwa katika mitambo yetu ya One Word Digital Media. Nataka kutia kikomo broadcast yetu ya leo. And I want to tell you, live a positive life. Learn to live a positive life. Things may not be working the way you want. Live a positive life. You are not as happy as you would be. Live a positive life. Watoto wako hakufurahishi. Live a positive life. Learn to be grateful to God. Learn kumshukuru Mungu kwa yale ambaye amekutendea, na atakushindania katika kila jambo ya maisha yako. God bless you so much. Nilikuwa na kupeperushia matangazo haya, naitwa Daktari Askofu Stephen Njenga. Tukutane kesho majaliwa yake ya Mwenyezi Mungu. Inshallah. Shalom and God bless you. Niwaache na wimbo wa Pastor David Kahoi kutoka Boston, Massachusetts, na tutabarikiwa. Wimbo unasema kwamba Mungu ana haja na mimi. Na wewe nikwambia kwamba japo kuwa unapitia mambo magumu, kuna mtu ambaye ana haja na wewe zaidi ya wale watu wengine wote, si mwingine bali ni Mungu. God bless you. Bye bye for now. Asanteni sana.
Ndoka Baba ngũcokerie ngatho nĩ mawega marĩa wananjĩka, nĩndorete mũhuro wa riũa ndona gũtirĩ ũngĩ ũngĩnjĩka ũguo. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ, Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ, Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Ndanokĩrĩrwo nĩ arata akwa, ngacambio na ngaigĩrĩrwo igenyo, wananyitĩrĩra ngoro yakwa, gĩtũmi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ, Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ, Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ.
Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Ririkanaga Mwathani Jesũ rĩrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, ona mekĩte macio mothe, ũkiuga moerwo mehia mao. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Rĩrĩa mathĩna maingĩhĩte, no njũrĩire kũrĩ we Mwathani. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, andĩithagia kũrĩ nyeki nduru. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Ririkanaga Mwathani Jesũ rĩrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, ona mekĩte macio mothe, ũkiuga moerwo mehia mao. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ. Mũnyũmbi na mũnũmbũiya, Mũnyũmbi nĩũrĩ bata naniĩ.
Haya, na wimbo huo mtamu sana wa Pastor David Kahoe from Boston, Massachusetts, ndio tunabanduka kwenye live broadcast, lakini radio yetu bado inaendelea. All you just need to do, go to YouTube, subscribe to our channel. Subscribe to our channel. Ambia marafiki you subscribe to One Word Digital Media, utaweza kubarikiwa. You can also download our mobile app from your phone or tablet or computer. Just search for One Word Digital Media katika Play Store na utaweza kutusikiliza 24/7 na broadcast zetu. Kama uko United States of America, all you just need to do ni kupiga hiyo namba ambayo iko kwa screen, +1 605 781 3266, na utaweza kutusikiliza vizuri sana. Situonane. God bless you. Shalom and bye bye for now. Asanteni sana.